Miaka 11, 12 kasoro. Kwanza nataka ufahamu tu kwamba najua unajizima data na kuweka nguvu sana sana kwamba nyie mnafanya mambo kwa mkumbo. Nataka ufahamu, na najua unafahamu kwamba vifo vinavyolalamikiwa, vilio unavyoviona huku mitaani, sio vilio vya wakati huu tu wa mambo yaliyoendelea hapa, sio. Naomba ufahamu kwamba kwa mfano mimi na mke wangu tunalia mtoto wangu wa miaka 11, 12 kasoro siku 16 hakuandamana kokote mwaka 2022, hakuandamana kokote. Binti yangu Sifa amekufa kifo fulani kigumu sana, wengi mnafahamu, hajaandamana kokote, binti yangu hajaandamana. Nina kijana wangu anaitwa Martin, ametekwa tarehe 21, hakuandamana kokote. Watu vifo na vilio hivi ambavyo umeviona, kwanza naomba ufahamu, cha kwanza sio vilio tu ambavyo ni vya hapa katikati, watu wanalia vingi, lakini mbili, fahamu hawa watu ambao pengine walitoka kwa namna hizo walizotoka, fahamu kilichokuwa kinawatoa. Najua unajua, lakini kubwa tunataka ujue vilio hivi unavyoviona mitaani si vya jana tu, si vya leo tu, ni vizito kwa sasa kwa sababu viko kwa wingi kwa njia ya aina moja. Nataka ni shauri jambo kuhusiana na wanaoonekana ni kama kusherehekea vifo vya makumi, kama si mamia, kama si maelfu, ambao vimeendelea kuonekana katika maeneo mbalimbali na hasa kwenye mitandao ya kijamii. Aina ya wanaoonekana, comment ambazo zinaonekana hata sasa nimeona hata kuna video clip fulani zinaonekana ni kama ni za watu wa ukanda fulani katika nchi yetu ya Tanzania, na hata zina viashiria vingi vya kuonyesha ni watu wa dini fulani. Sasa jambo la kwanza tu kabisa nataka ufahamu kwamba hamuitetei dini kwa kufanya hivyo, ila mnaichafua dini. Anyway, najua mimi si mtu ambaye ushauri wangu ni wa maana, na nikionekana tu hivi nadhani mikono ya wauaji inafikiri sana, hivi huyu bado yuko hai, huyu ni wale wasiopaswa kabisa kuwa hai. Sasa kitu ambacho nimesema mara kadhaa, mimi niko hai kwa sababu aliyeniweka duniani huenda na kazi na mimi. Mimi mwenyewe huwa najua ingewezekana sana hicho ambacho unakitamani. Kimewezekana kwa mtoto wangu, kimewezekana kwa binti yangu Sifa, kimewezekana kwa wapendwa wangu kadha wa kadha. Kwa hiyo kama huwa najua hata kwangu kinawezekana. Ni vizuri sana usitaabike sana na kwa nini yuko hai. Ungejiuliza sana anayeniweka hai. Huenda na kazi na mimi ambayo ukihangaika sana na mimi huenda utaharibu na yale mengine ambayo ulikuwa umetaka kuyafanikisha kwa watu wengine. Lakini vinginevyo, anyway, nitarudi baadaye kidogo kusoma maandiko ni kwa nini pamoja na kuona siwezi kusikilizwa, nikitoa ushauri nazidi kuwa kwenye hatari, lakini bado huwa najikuta ninarudi ninaongea. Nitarudi baadaye kuonyesha mfano fulani kwenye Biblia, lakini nitoe angalizo kwanza kwa mamlaka na pia kwa uongozi fulani wa kidini ya aina hiyo, kwa sababu majina na uandishi vinaonyesha kabisa ni dini ya aina fulani, inaonyesha inasherehekea sana hiki ambacho ni kilio kikubwa. Kuna comment, hata kuna video clips zinaandika vitu fulani. Sasa ningetamani mamlaka za dini hiyo, mamlaka za nchi Zitoe karipio kali na onyo kali kwa watu wa aina hiyo, kwa sababu hawatangazi. Moja ifahamike, hawatangazi ni ushindi au ni ukubwa wa mamlaka wanayoisifia, bali nahisi wanaihatarisha zaidi mamlaka wanayoisifia. Mbili, wafahamu kwamba wanaoongea nao sio hao waliokufa, ni ndugu za waliokufa. Kwa hiyo hao wanaoongea nao wanawapandisha hasira. Wanaongea nasi ni ndugu za waliokufa. Kwa kinachofanyika ni unatupandisha tu hasira, kwa sababu hakuna kosa hakuna kifo cha kizembe kinachofanya ndugu aone kweli ndugu yetu kafa kizembe. Let's say hao waliokufa, waliouawa kwa makumi hivyo, kwa mamia hivyo, kwa maelfu hivyo, kwa namna kadha wa kadha ambazo zinaweza zikawa zinaonekana kana kwamba ziko kwa sura kama hiyo, na wale ambao wanajaribu kutoa takwimu ambazo sio rasmi. Ndugu akifiwa na ndugu yake, hata kama alikuwa mzembe ndugu huyo kiasi gani, my dear, kifo kinauma kuliko uzembe. Kwa hiyo wewe utakayepita kwa namna yoyote na kuanza kusema hey, ndo mwache kufanya mambo kimkumbo, ndo mwache kuiga watu fulani ambao hawezi kupatwa na jambo fulani baya, nataka nikwambie hapo unayezungumza naye sio huyu aliyelala, ni hao walio hai ambao hakuna kiwango aina ya kosa linalohalalisha ndugu yao kufa. Kwa hiyo wewe unajihatarisha milele. Yaani wakikuangalia ni kweli hawana la kukufanya, lakini wanakusave katika wakati wote ambao dunia itakuwepo, watakuwa wakikufikiria. Na siku mambo pengine yamekaa kaa yalivyokaa, huenda ukawa kwenye shida ambayo sio lazima. Kwa hiyo naomba ufahamu kabisa kwamba ushauri unaotoa watu walikufa kizembe, watu walikufa kizembe, si mahali pake. Ni kweli tatu, ni kweli kuchoma vitu ni jambo baya sana. Mnaposema maandamano, kuchoma vitu vya watu au miundombinu ni jambo baya sana, lakini njia ya kudhibiti kisheria, kiutu, sidhani kama ni kuua. Ndio maana nimesema unayeonyesha kuwapa ushindi na ubabe wanaokuwa wamefanikisha hayo, hauwatetei, unawahatarisha, kwa sababu kuna kesho. Haki, haki, haki ni haki, hata kama kuna wakati ilifunikwa, ilifichwa, ilichafuliwa, ilidhibitiwa, iliondolewa. Kwa ningetamani sana uwe makini, uwe makini sana unaye comment. Lakini kuna comment moja ambayo nayo ndani yake inaonyesha furaha ambayo inajirudia sana kwamba mnaosema habari za vifo ni kwa sababu kiongozi anaweza kawa na chembe chembe za dini ya Kiislamu, kwa hiyo mna chuki za kidini. Mimi huyu namwambia tu moja kwa moja ya kwamba kama kuteka, kuua watu, kudhulumu watu, kuonea watu ni dini ya Uislamu, dini ya Uislamu inakubaliana na hayo, na kwamba Muislamu akiua, akiteka, akitesa watu, akionea watu, akidhulumu watu, hatakiwi akanywe, aambiwe madhara, uzito wa damu ya mtu. Basi kama Uislamu ndo huo, mimi najiweka wazi na najiweka wazi tu kuonyesha kwamba basi nauchukia sana nitaupinga sana. Alafu bila shaka Uislamu wa aina hiyo utaanguka na kupotea kabisa katika nchi na katika dunia, na kuhakikishia. Na yeyote aliyeshika Uislamu wa aina hiyo, anayejua kuua watu kwa sura kama hii, kuteka watu, kuonea watu, kudhulumu watu, ubinafsi, anajua ndio Uislamu. Na mkisema ni chuki, basi mimi nataka huyo tu nimwahakikishie kwamba Uislamu aina hiyo nauchukia sana sana. Alafu na hakika Uislamu na aliyeushika wataanguka wakati wote. Ndio maana nimekwambia pale mwanzo ya kwamba inawezekana kabisa kufanya yote hayo unayofanya ukadhani unautetea Uislamu, kumbe unauchafua Uislamu. Inawezekana ukawa unajua unawatetea unaojua ni wababe, na kumbe unawahatarisha unaojua kwamba ni wababe. Jambo la mwisho ni kujulishe kwamba sio kila vifo vingi vikitokea ni kushindwa kwa waliofiwa na hata waliokufa. Kuna vifo ambavyo vinaweza vikatokea vingi sana, vingi sana, na ukawa ndio mwanzo wa ukombozi wa kweli. Naomba sana uweke akiba ya maneno, uwe na ukweli huu. Ni ukweli mgumu sana ambao naamini kabisa hata mimi ni moja ya vitu ambavyo vinaonekanaga ni mbaya sana, lakini nakujulisha tu ukweli. Lolote ambalo litafanyika juu ya maisha yangu, mimi nafikiria ambacho naombiaga waumini kanisani na hata mke wangu mara kadha wa kadha, nasema natamani sana roho yangu siku moja au mbili kabla ya kufa au kupotea, watu viweko vitu ambavyo vinaonekana nilisema, viweko vitu ambavyo nilisema. Na mwisho nimalizie kwa kusoma andiko. Wakati mwingine kuna watu ambao hujiuliza, mchungaji, kwa hatari zote hizi kwa nini usingepotea tu? Kwa nini usingepotea? Usingenyamaza tu ukapotea? Hata mimi natamani sana, natamani sana, lakini nimewambia mara kadhaa chanzo cha mimi kuwa hai tangu 2000 mwezi wa 11 tarehe 16, ya kwamba chanzo cha mimi kuwa hai kiliniamuru, kiliweka ndani ya moyo automatically kwamba wakati wote nitanena lile ambalo Mungu ataliweka kinywani mwangu, ambalo baadaye na Yeremia naye aliambiwaga jambo la aina hiyo katika Yeremia 1 kwamba nimeweka neno, nitaweka maneno kwenye kinywa chako. Yeremia alijua kwamba yale maneno Mungu atakuwa anaweka tu yanapotakiwa yatoke, anaweka, kumbe anaweka kwenye ufahamu. Anajikuta tu Yeremia hata hatari ni kubwa, lakini hawezi kujizuia. Mwisho akisema hatari inakuwa kubwa, madhara yanakuwa makubwa, maumivu yanakuwa makubwa, anahisi sitakuja kusema tena, lakini baadaye anajikuta analazimika kusema wakati mwingine. Hicho ndo ninachopitia na nukuu sasa ambacho Yeremia wakati fulani alikuja kulalamika, kaja kulalamika kwamba Mungu uliniambia utakuwa unaweka maneno kinywani mwangu na utanilinda, lakini kila ninaposema najiona ni mimi ninayesema, kwa sababu naonaga tu uzito kwenye moyo wangu, na nikisema yanayokuta mabaya ni mimi, lakini pamoja na mabaya yakinikuta, nikipata relief, nafuu yoyote, najikuta bado natakiwa niseme tena, natakiwa niseme tena. Sikia hiki alichosema Yeremia hapa, Yeremia 20 mstari wa 7 hadi wa 18, lakini taruka mistari fulani hapo katikati. Mstari wa 7 anasema, E Bwana, umenihadaa nami nimehadaika. Wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, kila mtu hunidhihaki. 8, maana kila ninenapo napiga kelele, nalia dhuluma, uuaji na uharibifu, kwa kuwa neno la Bwana limefanya shutuma kwangu na dhihaka mchana kutwa. Nami nikisema sitasema tena, sitamtaja tena kwa jina la Mungu, sitamtaja tena Mungu kwamba nataka hivi, anakataa hivi, hataki mambo yawe hivi. Nikisema sitasema tena, wala sitasema tena kwa jina lake, Sitamtaja tena Mungu wala sitasema tena kwa jina lake. Basi ndipo moyoni mwangu kumekuwamo kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. 10. Maana nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote, rafiki zangu wote wananivizia nisite. Husema, mshtaki nasi tutamshtaki, huenda akaadaika, nasi tutamshinda, tutajilipiza kisasi kwake. 14. Yeremia akafika mahala akasema, kwa hali ilivyo hapa, na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu. 15. Na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema, amezaliwa mtoto mwanamume, akimfurahisha. 16. Mtu huyo na awe kama mji ule ambao Bwana aliuangamiza sijute, na asikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri. 17. Kwa sababu hakuniua nilipotoka tumboni, na hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu na mimba yake siku zote. Mwisho 18. Nalitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona taabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu. Haya ni maneno ya Yeremia. Haya ni maneno ya Yeremia ambayo alikuwa anaonyesha, na mimi ningependa kutulia, ningependa kabisa kwa hatari inayonikuta kila ninapotoa ushauri fulani na angalizo fulani, lakini ameshatoa sababu hizo hapo ambazo bila shaka umeona ni kwa nini ameendelea kusema, kwa nini ameendelea kusema Yeremia. Na mwisho ni kumalizie kwa hiyo Yeremia sura ya 15 mstari wa 10 asema, ole wangu mama yangu, kwa kuwa umenizaa mtu wa kuteta na mtu wa kushindana dunia yote. Mimi sikukopesha kwa riba, wala hawakunikopesha kwa riba, lakini kila mmoja wao hunilaani. Kila mmoja wao hunilaani. Sikuwadhulumu mimi, lakini kila mmoja hunilaani. Nimekuwa ni mtu wa kushindana na dunia yote, na dunia yote. Anyway, nilikuwa natoa tu ushauri, kwamba itafutwe namna hao wanao comment na hata kutoa video clips za kwamba munafanya vitu kwa mkumbo, kimewalamba, kimewakuta, tuliwakataza. Naomba ufahamu kwamba kudai haki kuna consequences zake na zimo hata kufa. Kwa hiyo kudai haki, kinapotokea kifo, kupigania haki usione ni ushindi au ni uzembe kwa aliyekuwa anadai haki hiyo kwa kiwango hicho. Nimesema ikiwa ni kwa kuchoma vitu vya watu au kuiba vitu vya watu, hilo ni jambo baya sana, lakini pia nakataa njia ya kuwaua kama ni njia ya